Ameshajua namna gani ya kuishi na wale wachezaji aliowakuta Yanga. Wale si wachezaji wa kuwabana kwenye mfumo kwamba uende nao afu uambie bwana wewe utacheza kushoto, wewe utacheza kulia.
Una limit majukumu.
Yes, ukiwa limit Ukiwa limit kiufundi wachezaji wa Yanga hawatakupa vitu vingi. Lakini ukiwaruhusu wacheze free flowing football, ile inaita liquid football, mpira ambao kila mchezaji anaweza kwenda kwenye kila eneo. Kuna muda ulikuwa ukimwangalia Kibwana Shomari unamkuta eneo la katikati. Kuna muda ukimwangalia Clement Mzize unakuta ndo anacheza kama mshambuliaji wa mwisho. Kuna muda ukimkuta Prince unakuta anacheza eneo la chini. Kuna muda ukimkuta Mudathir unamkuta anacheza karibu na nyuma, sometimes anafanya movements, anafika tayari kwenye box. Kwa hiyo ile ndio Yanga ambayo inawawezesha wale wachezaji kukupa kitu kwa ubora mkubwa zaidi, kwamba wanakuwa kwenye maeneo mengi yenye mpira, wanakupa kile kitu ambacho akili yao na mwili yao unataka kwa muda husika. Kwa hiyo Ramovic, kwa namna ambavyo waliishi na Yanga first half, second half, baada ya yeye kupata zile goli tatu kutokana na issue nzima ya fitness, akaamua kupoza tempo ya mchezo. Second half tukaona Yanga sasa hivi anaanza kupiga sana passive passes, pasi ambazo haziendi mbele, bali zilikuwa zina lengo zaidi ya umiliki wa mpira. Baada ya Yanga kufanya hivyo, at least game ikawa imepoa mpaka anakuja kutengeneza lile goli la nne kupitia set piece, which ni goli ambalo kidogo lina walakini, yes, lakini ndio hivyo, kwa sababu lishakuwa counted, ndio tayari faida tayari hiyo ashaipata Young Africans.
Limeleta mjadala zaidi.
So ni mchezo ambao madhaifu ya Prisons kiufundi na ubora wa Yanga ambao walikuja nao siku ya leo wamepelekea Young Africans kushinda hizo bao nne.
Kifupi naweza sema kwamba quality imeamua.
Kwa asilimia zaidi ya, yani kwa asilimia zaidi ya 90.
Kwamba kila kosa ambalo Prisons kafanya kaadhibiwa. Goli la kwanza umezungumzia turnover, watu wachukua mpira wanakimbia kwenye boksi, japo walikuwa na uwezo kufanya clearance pale, wamedondoka mtu anaokota mpira, pasi kwanza ilivyopigwa, anaye receive unakuta ninyi ndio mpo wengi kuliko wanaoshambulia, lakini mmeshindwa
Yes, yani, Yani Kwenye mazingira ya leo quality imeamua kuanzia kwenye technical bench. Nimegusia hapa plan walioanza nao first half mpaka wanakuja kuruhusu goli zile goli tatu. Second half namna ambavyo mwalimu alikuja kutana au akakuta tayari Yanga ashashinda mchezo.
Ashashinda mchezo.
First half Yanga alivyokuja na plan yao technically kwenye tactically kwa mwalimu alivyoanza nao imempa faida yeye kupata goli, lakini faida nyingine ya quality ilitokea pale uwanjani, Kwamba kuna muda zilikuwa zinahitajika zile battle za mchezaji mmoja mmoja.
Uwanjani.
Rejea goli analofunga Prince Mpumelelo Dube, ile goli la tatu, pale ukimkuta mchezaji ambaye si mkomavu anakosa ile goli, kwa sababu Prisons katika mazingira ya 1v1, angalia nafasi walioipata wakashindwa kuitumia.
Goalkeeper Seb Samson mtu katokea.
Yes, kuna movement naongelea ile Prisons ambayo Dickson Job alitereza, Yes, aliyoteleza.
Prisons. Ah, ile ameteleza. Ile ya Steven Gerrard.
Ile, yes, ile ingemkuta mchezaji ambaye ana ukomavu kwa asilimia kubwa pale alikuwa anaadhibiwa, lakini kutokana na kwamba quality iko chini, unapata move ya aina ile game against Yanga, unajua kabisa hawatakupa nafasi nyingi. Kwenye nafasi kama zile ukimkuta mchezaji ambaye ana quality atakuadhibu, lakini quality pale inaamua sasa. Unakuta Dickson Job amepoteza mpira, lakini recovery aliyoenda kuifanya, angalia wakati Beno Ngassa anaenda kuupiga ule mpira, tayari Dickson Job yeye ndo alienda kufanya ile tackling. Kwa hiyo recovery pale ya mabeki wa Yanga ndipo nagusia kwamba quality iliamua kwanza kwenye technical bench Yanga kipindi cha kwanza kama outshine Prisons kimbinu, lakini pia quality ikaja kuamua kwenye baadhi ya matukio ambayo yalihitaji ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya uwanja.
Sahihi.
Yanga pia akaondoka na faida kwenye goli alilofunga yeye na goli ambalo Prisons walikosa.
Leo tumeshuhudia mabadiliko.